Wachache sana, wasiozidi 10, 20 au 25. Lakini kiangalia uwanja wetu hapa na salamu yetu ya haki ambayo kila mmoja ndio anachokikosa, ndio maana maisha yametugonga, ndio maana hali ya uchumi ni mbaya, ndio maana kila mmoja analia kivyake. Haki za msingi tumezikosa. Kwa hiyo naomba kwanza tuitike haki kwamba tunahitaji. Wananchi wa Nzega, haki! Haki iende kwa nani? Asiyependa haki. Ndugu zangu wana Nzega, kwanza niwashukuru sana. Tumshukuru Mungu kuweza tena kutukusanyisha kwenye viwanja hivi kwa mara nyingine, lakini pia niwashukuru nyie wote ambao mmetenga muda wenu wa thamani kuja kusikiliza sera za haki sawa na furaha kwa wote. Wengi mnanifahamu nadhani, sina haja ya kujitambulisha sana. Ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, pia ni mbunge wa jimbo la Kaliua naye subiri kuapishwa, na wala sikutafuta mazingira ya kupinga bila kupitwa, sijui kupita bila kupingwa. Napambana na ninajua niliyofanya Kaliua na kwenda kuchaguliwa tena. Haki. Ndugu zangu wana Nzega, tumekuja kwa ajili ya kuomba ridhaa yenu, tumekuja kwa ajili ya kuomba kura zenu. Tumewaletea profesa wa uchumi duniani, tumewaletea mwana wa Tabora ambaye amesomeshwa na kodi za Watanzania, ana digrii zote za uchumi, anarekebisha uchumi wa mataifa ya nje, miaka yote wanamuita, anafundisha vyuo vya uchumi duniani. Tanzania hatujawahi kumtumia wala hatuoni thamani yake. Ugonjwa mkubwa wa Tanzania ni uchumi. Ugonjwa mkubwa wa taifa letu ni uchumi. Na watu kwa sababu hatuna uelewa, tunapigishwa makofi, tunapiga makofi tusiyoyajua, huku tunaangamia. Haki. Ndugu zangu, leo tukiangalia taifa letu utashangaa watu wanapiga makofi. Tena bahati mbaya ile mikutano ya CCM inayofanyika, mnakwenda kubebwa huko vijijini kote na malori, mnakusanya pamoja, mnaanza kuambiwa kwamba hiki ndio chama, maisha ni mazuri sana, uchumi ni wakati, taifa letu linasonga mbele, tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda. Hamtafakari wa uchumi wa kati kwako unakugusaje, wala uwazi hicho. Leo tunaambiwa tuko kwenye uchumi wa kati, vijana wana hali mbaya, kina mama wana hali mbaya, wazee wana hali mbaya, kila huduma ni matatizo. Sasa hivi nikisema hapa, wewe unayepiga makofi kwamba Tanzania tuko kwenye uchumi wa kati, nikipitisha sachi mifukoni hapa, mwenye 20 wa bahati, wa bahati. Lakini unaambia uchumi wa kati, kina mama wanakwenda kukopa kwenye vikoba, kwenye wapi, kwenye vikundi mbalimbali, wanashindwa kulipa, wanafilisiwa mpaka vitanda, wanaanza chini. Umeanza mwaka jana una kitanda, mwaka huu umekopa, unaanza kulalia godoro na kitanda, alafu unapiga makofi kwamba tuko kwenye uchumi wa kati. Tunaambia tuko kwenye uchumi wa kati, watu wanafunga biashara zao kila siku. Mtu mwaka jana amekopa benki milioni 10, ukimwambia leo milioni 10 ana, alifungua biashara, amefunga, amerudi maisha ya umaskini. Unaambia tuko kwenye uchumi wa kati. Unaambia kwenye uchumi wa kati, unalima mazao, hakuna masoko ya uhakika. Unafurahia, unapiga makofi, wewe kwenye uchumi wa kati. Tunaambiwa Tanzania inapaa kwa kujenga, kwa kununua Bombardier, kwa kujenga barabara za juu. Ndugu zangu mwana Nzega, niambie wewe, Bombardier unapanda mara ngapi kwa mwaka? Tunataka uchumi unaogusa watu. Unaambiwa uchumi wa kati, kuna waliokuwa wanaweza kulisha familia zao milo miwili ya maana, leo wanakula mara moja kwa siku, mlo wa maana. Tena siku hizi wakina mama tumebuni utaratibu, unaambia watoto tunasogeza muda wa kula mpaka mtoke shule saa 11 wanakutana wanakula mpaka kesho saa 11 tena. Uchumi wa kati.
Mabadiliko. Tunahitaji kuwaza mara mbili mbili. Tunahitaji uchumi unaogusa maisha ya mtu. Huwezi kupiga makofi wakati mwanao ana uniform pea moja, hana kiatu cha maana, ada huwezi kulipa, unapiga makofi. Huwezi kupiga makofi wakati unakwenda benki unaambiwa toa dhamana ya kukopa, huna uwezo. Huwezi kupiga makofi wakati unakwenda kutengeneza biashara, leo inafanya kazi, kesho umefunga, unapiga makofi. Ndugu zangu Wananzega, tunaomba mwaka huu mfanye mabadiliko. Tunaomba mkachague kiongozi anayeleta uchumi wa watu, sio uchumi wa vitu. Alete uchumi kwa watu, awekeze kwa watu. Ndugu zangu Wananzega, na kwa bahati mbaya kwa mkoa wa Tabora, mimi ni mwana Tabora na mimi najua wanavyofahamu vizuri sana, walishajua udhaifu wenu, wanajua yani hawa tunawajua ndani na nje. Wakati wa uchaguzi watu wanapewa bukubuku, jelo jelo, unapokea buku, unakwenda kupiga kura, unachagua kiongozi ambaye sio sahihi, unapata bakora miaka 5 kwa buku. Haki. Wale wanakuja wananunua, wengine wanakuja na mbinu nyingine, kila mmoja na mbinu yake. Mwingine anasema chinja nyama, nunua nyanya na vitunguu, unachukua robo kilo au nusu na kitunguu kimoja, nyanya mbili, kapige kura. Mwingine anaambiwa tumenunua migahawa yote, wewe nenda kanywe chai na andazi, ukitoka pale kapige kura. Tunazo akili? Unadanganywa na andazi moja, chai kikombe cha rangi kimoja, unapata bakora miaka 5, unalia kivyako, hakuna anayekujua. Ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, tunaomba mkafanye maamuzi sahihi. Muombe hekima ya Mungu kwenye uchaguzi. Muombe hekima ya Mungu. Ukikosea kuchagua, umekosea kupanga. Ukikosea kupanga, umechagua kufeli. Ndivyo tunavyofanya Tanzania. Kwa hiyo naomba mwaka huu msifanye kosa. Profesa Lipumba ameona ridhaa ndani ya nchi hii miaka mingi, anataka atumie elimu yake kusaidia kutibu shida ya Tanzania ambayo ni uchumi. Lakini hatujawahi kuona thamani hiyo, hatujawahi kuona. Leo tulikuwa na viwanda Tabora vyote, hakuna hata kimoja. Unaajiri wapi wa vijana wakati viwanda hamna? Lakini leo tumesema
Ongea mama, unagusa. Hamjawapigia hodi mzee.
haki. Ndugu zangu, tunasema Watanzania tuko zaidi ya milioni 60, lakini asilimia 75 ni wakulima. Tunaiambia serikali, wekeza kwenye kilimo, vijana wajiajiri, wapate mitaji, kazi yako iwe kutafuta masoko. Leo ndani ya miaka yote hatujaweza kuwekeza hata asilimia 5 ya bajeti ya nchi kwenye kilimo. Mkoa wa Tabora ukiamua kwamba mkoa huu niamue zao la mpunga peke yake, mabonde yote yalimwe, tuwe Tabora ni walimaji wakuu wa zao la mchele, tunapaki vizuri kwenye viwanda, tuna export kwa mchele tu, vijana wote wa Tabora wangepata ajira. Hatujaweza kufanya, hatujaweza, na hakuna mtu mwenye utashi huo, kwa sababu mnakwenda kuchagua kwa kupewa maandazi.
Wanatokotea mama, ongea.
Haki. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, niliwaambia Wanakaliua miaka 5 iliyopita, walikuwa wao kila mwaka mwishoni wanapikiwa ubwabwa, kipande cha nyama cha kuku, wanaona uchaguzi mwingine. Nikaambia mwaka huu nichagueni Sakaya, niwaonyeshe uongozi, niwaonyeshe maendeleo. Kwa aliyefika Kaliua 2015 akaja leo 2020, Kaliua ni wilaya pekee, ni wilaya ambayo Nzega Wachagueni madiwani wanaoweza kuwatumikia, wanaoweza kusimama na shida zenu, wanaoweza kuibua wale wabunifu, wabuni miradi kuinua vipato na maisha ya kata zenu. Ndugu zangu, naomba kwa kuwa mkutano na profesa niishie hapa, nimlete kwenu sasa profesa wa uchumi duniani aweze kuja kuongea na Wananzega. Haki!
Haki! Wanaume!
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi